Wale walifanya maandamano ya finance bill ya 2024, wale walikuwa vijana na watoto, umri yao ilikuwa average ilikuwa inalingana kutoka 15, ndio sasa wameitisha maandamano. Sasa hiyo ni maandamano ya Gen Z ama ni maandamano ya wazee? Hii sasa ni ya wazee ama ni ya vijana? Sasa ati Martha Karua, James Orengo, Muru, anaitwa nani ile former Chief Justice? Anaitwa nani? Mutunga, watu wako na miaka 80, 83, harika ya Oburu Oginga ndio wameitisha maandamano siku ya tarehe 25. Nyinyi sasa mnaenda kwa maandamano ya wazee. Sasa mtu anapumua kama gari moshi, akipigwa tear gas moja si atakufa? Lakini maandamano ya ukweli ya tarehe 25 imeitishwa na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Mwenye maandamano hii ya tarehe 25, hawa wote wanajificha nyuma. Na Gachagua ameitisha maandamano kwa sababu tumefukuza yeye kazi kama wabunge. Na tulifukuza yeye kwa sababu ya gross misconduct na violation of the constitution. Ni mtu ya kiburi, mtu anabagua watu, mtu analeta ukabila hapa Kenya, ndio maana tulifukuza yeye. Sasa mimi nasikia yeye ndio anataka kufanya maandamano, wacha akuje. Wacha afanye nini? Afanye nini? Sisi wakati tulikuwa tunafanya maandamano tukiongozwa na baba, si tulipoteza watu? Tulipoteza watu ambao tukupoteza. Mbona hawafanyi makumbusho ya watu yetu? Mbona hawafanyi makumbusho ya watu yetu? Wanataka wafanye makumbusho ya watu yao peke yake, si namna hiyo? Sasa tunasema maandamano bye. Tufanye mkono namna hii, maandamano bye. Maandamano bye. Kwa kumalizia.